Harmonize ni kama amemjibu Juma Lokole na kauli yake ya jana aliyozungumza kwamba siku za hivi karibuni Kajala na Harmonize wamerejea na kuwa pamoja kimahusiano, na kwamba Kajala aliweka masharti kwamba sasa hivi mahusiano yao hataki yawepo mitandaoni, yani hiyo tu ni mahusiano ambayo ya wawili hawa wakiwa pamoja na vitu vingine kaa hizo, lakini sio kushare kwenye mitandao na vitu vingine kaa hizo. Na alikuwa ni masharti ambayo Harmonize aliweka kwa Kajala aliweka kwa Harmonize kwamba hataki kabisa dramas, na this time anataka tu mahusiano yao ya kukutana vitu vingine kaa hizo, lakini sio kuweka public. Na pia Harmonize alizungumza, baadaye nitakuwekea hiyo clip utaisikiliza, ambayo alikuwa anazungumza Juma Lokole na alizungumza kwamba pia kuwa Harmonize amefanya juhudi kubwa sana wawili hao waweze kurudiana na kufunga ndoa kabisa, kwa maana ya kuwa serious zaidi baada ya kuwaona wenzake Diamond na Zuchu kufunga ndoa, Jux pia na Priscilla. Kwa hiyo ilimvutia kwa namna moja ama nyingine Harmonize na yeye kuomba mahusiano yake ya this time na Kajala iwe ni ndoa kabisa. Sasa Harmonize leo amekuja na kuandika kwenye Insta story. Hii inawezekana ni kumjibu pia Juma Lokole. Harmonize ameandika kuwa I am focusing on my music, no drama. If you see my face, it is AI maybe. His own story is a cap, don't buy it. Akaeka emoji kama ya upendo hivi. Alafu akaandika we both tried and it is not work out. Don't share if I don't share if you know me. Anasema kwamba sasa hivi amefocus na mziki wake, na ukiangalia sura yake sasa hivi ndo inavyoongea hivyo. Hizo stories si za kurudiana vitu vingine kaa hizo. Amejaribu pia kwamba yeye anajaribu kusema hapa wote amejaribu, kwa maana yeye na Kajala kwa tafasiri nyepesi kwamba umejaribu kusuluhisha vitu vingine hizo ili wawe pamoja, lakini kujumba ambao unaweka hapa mwisho kwamba inawezekana Kajala labda na mwanaume mwingine, na ndio maana Harmonize anasema kwamba yeye sasa hivi kwa mtu anayemfahamu sio mtu wa kushare kwenye mahusiano. Sasa inawezekana hizo sheria ambazo amewekewa na Kajala, inawezekana pia kuna kidume ama kuna mwanaume mwingine ambaye yupo kwenye mahusiano, ndio maana Harmonize anaona kwamba haiwezi kuweka out hiyo kitu kwa maana ya kushare kwenye mahusiano, na ndio maana anasema it is done. Sasa pengine hasa unadhani kila ambacho anachokizungumza Harmonize ni kweli? Sasa hivi yeye na Kajala hawako tena pamoja, na tusitegemee pia hawatakuwa pamoja, ama ni dramas kama the way ambavyo tumekuwa tukiona wasanii wamekuwa wakizifanya hizi kitu. Niambie kwenye maoni yako kuhusiana na hili, una maoni gani pia? Na kuwekea clip hapo msikilize Juma Lokole alichokizungumza, na pia uunganishe na ujumbe wa Harmonize, afu niambie ni kitu gani ambacho umekielewa katika hiki. Asante. Hii ni Bongo Plus TV.
Kajala na Harmonize wako pamoja, lakini kwa mkataba. Yaani usiniposti, sitaki nikuposti, kila mtu ashike njia yake, hashike maisha yake. Hali iko hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapenda mahusiano yao, iko hivyo. Najua Kajala baada ya hapa ataninunia rafiki yangu, atakasirika kwa nini nimesema. Unajua sometimes akili inachoka, watu wanataka kusikia vitu kama hivi. Watu wanapenda mahusiano ya Kajala na Harmonize sasa hivi, kiukweli watu wanapenda kusikia. Kwa hiyo good news ni kwamba ni hivyo. Na wengi mmeulizia kuhusiana na Prado ile nyeupe ya Kajala. Prado ya Kajala, Kajala amejizawadia yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa na ishu zake huko, mambo yake ya michezo kama vile alivyofanya Hamisa. Kujizawadia lile gari na kumpa heshima yule Kevin sijui nani, na Kajala hivyo hivyo. Na uzuri B6 wote, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, nani mwingine, Wolper, wote wanajua kwamba lile gari B6 wote wanajua kwamba lile gari nani akumalizia pesa. Na miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa na shoot reality show. Sasa lile Prado Kajala siku nyingi alikuwa anataka, kama mnakumbuka, Kajala alikuwaga na hali ya hizi mpya Anaconda nyeusi, akauza akaongezea pesa kidogo, sasa akawa analipa kidogo kidogo, na kwa sababu ile script ya kuna vitu vyao, kuna reality show na shoot wenyewe, kama mnaona wako busy wana shoot reality show yao kali kishenzi. Kwa hiyo Irene Uwoya akaongezea pesa, akamfanyia surprise Kajala ili ingie Prado liingie katika sini ambayo inafuata. Kwa hiyo Kajala hakuongwa na mwanaume yoyote kama inavyosemekanika. Nikajizawadia na nguvu ya B6 wenyewe wa wanawake wapambanaji. Mimi nawapenda kwa sababu sasa hivi wameamua kupambana.